Na kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, katika maandiko matakatifu tuna mifano mbalimbali ya miito, na leo tumesikia juu ya wito wa Samweli. Katika simulizi la wito wa Samweli tunajifunza mambo kadhaa. Kwanza kabisa tunajifunza kuwa Mungu ndiye anayeita. Anamwita yeyote ampendaye, na anamwita huyo sio kwa mastahili yake, bali kwa huruma, wema na upendo wake. Jambo la pili, tunajifunza kuwa Mungu anaita katika zama mbalimbali, na anafanya hivyo kwa sababu anataka kuwapatia watu wake watumishi na vielelezo katika safari yao ya imani na ushuhuda. Jambo la tatu, Mungu anaita katika mazingira mbalimbali ya watu, na mazingira ya watu hayafanani. Kuna zama ambazo kunakuwa na imani nzuri, imani thabiti, imani sahihi. Kuna zama nyingine ambapo uadilifu unakuwa umezorota, na kuna zama nyingine ambapo zinahimili au kutawala kelele nyingi na vivuli vingi. Haidhuru, hata katika kelele na vivuli Mungu anaita. Ni muhimu kwetu kufungua macho yetu, masikio yetu, kuitambua na kuisikia sauti ya Mungu. Samweli alipoitwa, zilikuwa zama za kelele nyingi, za vivuli vingi, za maporomoko ya uadilifu, maporomoko ambayo yaligusa hata familia ya kuhani Eli. Watoto wake walikuwa wametopea kwenye dhambi, kwenye uhovyo, kwenye vurugu. Na unapokuta kwamba watu wa Mungu wametopea kwenye ukosefu wa uadilifu, basi utambue kwamba jamii kwa ujumla itakuwa nayo inayumba kuhusu maadili. Naomba niwaulize, hivi zama zetu jamii ikoje? Hivi katika nyakati zetu maadili yakoje? Maadili katika familia, maadili katika jumuiya, maadili katika maisha ya watu wa wakfu, maadili Katika maisha ya wenye daraja yakoje? Tunapotafakari mazingira ya kuitwa kwa Samueli, tutafakari pia maisha yetu wenyewe na jinsi tunavyoishi, wito wetu, wakfu wetu na ushuhuda unaotupasa. Kwa kuwa nyakati za Samueli vivuli vilikuwa vingi na kelele zilikuwa nyingi, hizo zilifanya kuwe na ugumu katika kuisikia sauti ya Mungu, kuipambanua ipasavyo na kuweza kuijibu. Na ndiyo maana mtoto Samueli alipoitwa na Mungu alisikia sauti, lakini hakutambua ni nani anamuita. Na kwa sababu hiyo mara tatu amemkimbilia Eli akidhani ni yeye anayemuita. Ilibidi aitwe mara nne, na kwa msaada wa Eli atambue kwamba anayemuita sio Eli bali ni Mungu, na amjibu Mungu. Na Eli akamfundisha, ukisikia tena mwito itika hivi: nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Eli, nimesema hapo awali kwamba alikuwa mzee. Tumesikia kwamba macho yake yalikuwa yameanza kupofuka. Lakini macho yanayopofuka hapo, ndugu zangu, sio haya macho haya kama ya kwetu. Ni macho ya imani, ni macho ya maadili, ni macho ya uwajibikaji. Eli pamoja na kugubikwa na hayo, lakini bado alikuwa bado na kamtazamo sahihi. Alitambua kwamba mtoto anaitwa na Mungu, na akathubutu kumwambia, mwambie anayekuita, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Sisi tunaosikiliza neno hili na tunaoitwa kutafakari juu ya miito yetu, basi tutambue kwamba tunaitwa tuwe vielelezo vya miito kwa wenzetu. Tunaitwa tuwe watangulizi na wenye kupambanua kwa usahihi miito ya wenzetu. Na kwa namna ya pekee tunaposhuhudia kupewa ushemasi kwa hawa ndugu zetu wanne, kila mmoja anuie kuwasaidia waijibu sauti ya Mungu, waiishi sauti ya Mungu, watangaze ukweli wa Mungu. Hilo ni jukumu la kila mbatizwa. Kwa namna ya pekee, wenye daraja tuwe mifano mizuri kwa hawa wanaopewa ushemasi. Zama zetu, nimesema ni zama zenye utata, na hapa na pale unaweza kusikia watu wanauliza, hivi siku hizi hivi na vile ni sawa? Hivi siku hizi mashemasi wanaruhusiwa kuenenda kivile vile? Hivi siku hizi makasisi wanaruhusiwa kuenenda Kivyao vyao? Ndugu zangu, hayo maswali ni maswali yanayopaswa kutufikirisha. Tuangalie hata mmoja wetu asiwe kikwazo, hata mmoja wetu asiwe kikwazo katika kuishi, katika kushuhudia, katika kumfuata Kristo. Tushirikiane na neema ya Mungu tunayopewa bila uchoyo, kuishi kama watu wa Mungu, kuishi kama watu waliowekwa wakfu, kuishi kama wenye daraja. Na hili nalo niliseme sio tu kwa wenye daraja, lakini pia kwenu baba na mama wa familia, ambao ninyi ni makasisi wa nyumbani, ni makasisi wa familia zenu. Hakikisheni kwamba mnalea kanisa adilifu la nyumbani, kanisa linalowajenga waamini safi, waamini thabiti, waamini waadilifu, waamini wa kweli. Katika somo la pili tumefundishwa kuhusu mashemasi. Paulo mtume akimwandikia Timotheo amemwambia ni upi uwe wasifu wa shemasi. Shemasi amesema awe ni mtu wa mke mmoja, aisimamie nyumba yake vizuri, awalee watoto wake vizuri, naye awe mtu wa nidhamu na kiasi. Hayo yaliyosemwa kuhusu shemasi ni sahihi kabisa, lakini naomba niyaweke sawa. Hawa wanaopewa ushemasi leo wanapewa ushemasi ambapo hawatakuwa na mke. Jana mliwashuhudia wakitoa kiapo, wakiweka kiapo cha useja. Wao wanaitwa kuwa mashemasi waseja, mashemasi wasio na ndoa. Kuna aina mbili za mashemasi. Kuna mashemasi wa mpito na mashemasi wa kudumu. Mashemasi wa kudumu kwa kawaida ni watu wazima, watu wenye maisha yao, kipato chao, familia zao, ambao lakini wanajitokeza na wanatambulika na wanakubalika kuwa watu ambao wanaweza kuhudumu ndani ya kanisa. Kwa Tanzania hatuna shemasi wa kudumu. Tunaye mmoja. Tunaye mmoja wa wale ndugu zangu pekupeku kule Iringa, anaitwa Paulo. Ni huyo tu ninayemfahamu kama shemasi wa kudumu. Akiwepo mwingine wa kudumu atakuwa alikuwa shemasi wa mpito ambaye alivurunda akasimamishwa hapo hapo. Duniani na katika nchi nyingine wako mashemasi wa kudumu. Kwa nchi za Afrika nafahamu mashemasi wa kudumu kule Afrika ya Kusini. Kwenye nchi nyingine za Kiafrika siwafahamu. Lakini ukienda Italia, ukienda Ujerumani, ukienda Uswisi, ukienda Marekani, Na kwingineko utakuta mashemasi wa kudumu. Sisi kanisa la Tanzania tumeafiki kwamba hatujafikia kimo cha kuwa na mashemasi wa kudumu, kwa sababu hata makatekista tulio nao hatujaweza kuwatumia au kuwatendea kama inavyopasa. Kwa hiyo tusikimbilie kuwa na mashemasi wa kudumu ambao hatutaweza kutimiza matamanio na matarajio yao. Narudia tena kusema, hawa vijana wanne wanaingia ushemasi, sio ushemasi wa kudumu, bali ushemasi wa mpito. Ni ushemasi unaowapaswa kuwasindikiza na kuwapeleka kwenye daraja ya upadre. Kwa hiyo wakishapewa ushemasi leo, walau wataishi huo ushemasi wakihudumu kwa kipindi kisichopungua miezi 6, na baadaye wafikiriwe wapewe daraja ya upadre. Nimesema kwa kipindi kisichopungua miezi 6. Padre Thomas Sasian yuko wapi? Wewe ulikuwa shemasi miezi mingapi? Miaka 3. Kwa hiyo ikionekana inafaa, wanaweza kusindikizwa kwenye ushemasi zaidi ya miezi 6. Lakini nawaombea kwamba walau watimize ile miezi 6, tuwapime, tukiridhika nao tuwape daraja ya upadre. Wakati wanapoishi huu ushemasi wa mpito, wanaitwa wawe chumvi na nuru ya ulimwengu. Ndugu zangu, kazi ya chumvi ni muhimu. Chumvi inatekeleza yafuatayo. Kwanza, inakoleza chakula, lakini pia inahifadhi. Kabla ya zama za majokofu, chumvi ilitumika kuhifadhi nyama, samaki na vitu kama hivyo. Lakini chumvi pia inatibu. Na chumvi inatumika kama kiunganishi kati ya watu. Watu wakitaka kufanya maagano kati yao, kati ya vitu wanavyoweza kutumia ni kulamba chumvi pamoja. Sasa ninyi mnaitwa muwe chumvi ya dunia. Muifanye dunia iwe na ladha ya uadilifu. Muifanye dunia iwe na ladha ya upendo. Muifanye dunia iwe na ladha ya imani. Muifanye dunia imtukuze na kumtumikia Mungu kwa maisha adili, maisha yasiyogubikwa na dhambi, hila, uchafu na uovu wowote. Mnaitwa pia muwe nuru ya ulimwengu. Yesu ndiye anawaita ninyi chumvi na nuru ya ulimwengu.
Na kazi ya taa ni kutoa mwanga unaovifanya vitu vitambulike katika ukweli wake. Ukiwa na mwanga unatambua kwamba huyu ni mtu, sio kigogo. Huyu ni mbwa na sio jiwe. Unavitambua vitu katika uhalisia wake. Ndugu zangu mashemasi watarajiwa, wito wenu ni kuwapa watu mwanga wa ukweli, mwanga wa uadilifu, mwanga wa ushuhuda uliothabiti. Tunawaombea kusudi neema ya Mungu mnayoiombewa na kupewa mshirikiane nayo, muishi uhalisia wa wito wenu. Nanyi ndugu zangu wengine, mnapoendelea kuwaombea hawa mashemasi, endeleeni kuwaombea wengine ambao hawajatambua bado miito yao. Wapambanue vema miito yao, wajue kwamba wanahitajika ndani ya kanisa na kujitoa kumtumikia Kristu na taifa lake. Tunawaona waseminaristi wakubwa hapa, hao wanafuata nyayo za hawa. Tunawaombea muenzi wito mliopewa, mujenge msingi ulioadilifu, muweze kumpendeza Mungu na taifa lake. Nanyi wazazi wapendwa, zileeni vema familia zenu, kutoka humo ipatikane miito mitakatifu inayompendeza Mungu. Amani ya Kristu iwe nanyi.